Mchezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo Jumatano ya Februari 15, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Kianzia hapa nyumbani, baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam wakitokea Tunisia, kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Nabi amesema amehuzunishwa na matokeo waliopata ugenini, kwani walijiandaa vizuri lakini hawakufikia malengo. Sasa Nabi amewaahidi mashabiki wa Yanga kuwapa raha ya ushindi katika mchezo wa Jumapili dhidi ya TP Mazembe, na amewataka kwenda kwa wingi uwanjani ili kuongeza hamasa kwa wachezaji. Nayo klabu ya Simba wametangaza kupunguza bei ya viingilio vya mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca ili kuwapa urahisi mashabiki kujitokeza kwa wingi siku ya Jumamosi. Na ikumbukwe jana kulitoka taarifa kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atatoa shilingi milioni 5 kwa kila goli watakalofunga wawakilishi hao wa Tanzania. Na mchezo mmoja wa kiporo wa ligi kuu ya England EPL utapigwa usiku wa leo, ambapo timu mbili zilizo katika mbio za ubingwa Arsenal na Manchester City wataumana katika dimba la Emirates saa 4:30 usiku. Huu ni mchezo muhimu sana kwa klabu ya Arsenal kushinda ili kuongeza tofauti ya alama na City na kujiweka katika mazingira mazuri ya kuliendea jambo lao la kutaka kutoa ubingwa, huku Manchester City nao wakitaka kupunguza tofauti ya alama ili kuendelea kujiweka karibu katika mbio za ubingwa. Arsenal iko kileleni mwa ligi hiyo wakiwa na alama 51 na Manchester City wako nafasi ya pili na alama 48, lakini Arsenal wana mchezo mmoja pungufu ya Manchester City. Sasa tutajibu swali letu la jana lililouliza Victor Osimhen anacheza timu ya taifa ya nchi gani? Na jibu ni Victor Osimhen anacheza timu ya taifa ya Nigeria. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Anna George, Samson Peter na Tenga Junior. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayosema taja jina la uwanja wa zamani wa klabu ya Arsenal kabla ya kuhamia uwanja wa Emirates. Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, taarifa kutoka jiji la Paris nchini Ufaransa zinasema klabu ya PSG sasa inafikiria kuwauza nyota wake wawili Neymar Jr na Lionel Messi La Pulga ifikapo mwishoni mwa msimu huu, ikiwa ni siku mbili tu zimepita tangu kuwepo kwa taarifa za Neymar Jr kuzua taharuki baada ya kugombana na wachezaji wenzake na kisha kupishana kauli na meneja mshauri wa soka wa klabu hiyo baada ya kupoteza mchezo wa Ligue 1 dhidi ya Monaco. Tukio hili linaathiri hadi zoezi la kumwongezea mkataba Lionel Messi na klabu hiyo kuanza kufikiria upya juu ya nyota hao wawili, huku Neymar Jr akionyesha wazi nia yake ya kutaka kuondoka klabuni hapo ifikapo mwishoni mwa msimu huu. Na katika michezo ya mkondo wa kwanza wa hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League, nyota wa Bayern Munich Kingsley Coman amerejea tena kuwachapa PSG na kufunga goli pekee la ushindi wa Bayern Munich kama alivyofunga kwenye fainali ya michuano hiyo ya mwaka 2020. PSG sasa wamepoteza michezo mitano katika mashindano yote mwaka huu licha ya kumaliza mchezo wa jana wakiwa na Kylian Mbappe, Neymar Jr pamoja na Lionel Messi wote wakiwa uwanjani. Na bao la Brahim Diaz lilitosha kuilaza Tottenham Hotspur kwa bao 1-0 dhidi ya AC Milan, lakini kocha Antonio Conte anaamini Spurs wanaweza kushinda katika mchezo wa mkondo wa pili utakaopigwa jijini London. Leo itapigwa michezo miwili ya ligi hiyo ambapo Club Brugge wataumana dhidi ya Benfica na Dortmund dhidi ya Chelsea. Kwenye touchline kuelekea michezo ya pili hatua ya makundi ya michuano ya CAF, serikali imeongeza hamasa kwa vilabu wakilishi wa Tanzania katika michezo hii ya uwanja wa nyumbani.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia msemaji Gerson Msigwa amethibitisha kwamba Mheshimiwa Rais atanunua kila goli litakalofungwa na Yanga au Simba kwenye michezo ya kimataifa wikendi hii. Kwa hiyo ikitokea magoli mawili basi ni shilingi milioni 10. Hii ni hamasa kubwa kuelekea kwenye hizi timu mbili na wachezaji, kwa sababu wanajua ukiondoa tu kupata matokeo na kuweka mazingira mazuri kwenye kundi, lakini wataingiza kiasi kikubwa hiko cha fedha. Kwa hiyo nipongeze sana juhudi hizo za Mheshimiwa Rais katika michezo, hususan mpira wa miguu. Kwa hiyo nadhani Simba na Yanga sasa wana hamasa ya ziada kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ukiondoa tu fedha, lakini kama Mheshimiwa Rais anatoa kauli kuelekea kwenye hiyo michezo, inatosha kusema itaongeza umakini wa tofauti.
Kwa leo tulokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.